إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، موضوعنا اليوم عن فضل الإسلام. موضوع yetu ya leo ni fadhila na utukufu wa Uislamu. Ayuha almu'minun, neema ya Uislamu ni ni'matun adhima, neema ambayo ni kubwa, wala hawezi kuihisi au kuifahamu illa man dhaqaha, illa yule ambaye ameionja akaingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye atakayejua thamara na fadhila na manzila ya Uislamu. Al-Islam ayuha almu'minun ndiyo dinul anbiya. Uislamu ndiyo dini ya manabii. Uislamu ndiyo fitra ambayo Allah subhanahu wa ta'ala fatara an-nasa 'alayha, fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha, fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoumbia binadamu. Ndugu yangu katika iman, yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzil, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala asema, enyi mulioamini, mcheni Allah tena haqqa tuqatihi, bimaana mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kiuhakika, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fi qawli wala tamutunna illa wa antum muslimun, ay hafidhu ala al-islam fi hali sihhatikum wa salamatikum litamutu alayhi, fa inna al-karima qad ajra 'adatahu bikaramihi annahu man 'asha ala shay mata alayhi, wa man mata ala shay bu'itha alayhi, fa'iyadhan billah min khilafi dhalik. Ibn Kathir rahimahullah asema katika kuitafsiri qaulullah subhanahu wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala musife illa mumekufa ilhali ni Waislam, ay hifadhini Uislam katika hali ambapo mupo kwenye uzima na mupo salama, ili mupate kufa mukiwa ni Waislam. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amepitisha katika ukarimu wake ya kwamba yoyote anayekufa katika jambo, mwenye kuishi katika jambo lolote hufa katika jambo hilo. Waman mata ala shay'in, na mwenye kufa katika jambo fulani, bu'itha alayhi, atafufuliwa katika hilo. Kwa hivyo ukiishi Muislam muhafidhan liarkaniha wa shurutiha wa wajibatiha, kuhifadhi nguzo zake na masharti na wajibat, Na ukajiweka mbali na makatazo ya Uislamu, biidhnillahi ta'ala satamutu musliman, utakufa ukiwa ni Muislamu. Ma huwa alislam ayuha almu'minun? Nini maana ya Uislamu? Wanasema maulama wa aqida, alislam huwa alistislam lillahi bitawhid walinqiyadi lahu bitaa walbaraati min ashirki wa ahlihi. Uislam ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid, ay kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wahda, peke yake bila kumshirikisha yeye. Na kadhalik alistislam lillahi bitawhid walinqiyadi lahu bitaa, na kunyenyekea kwa kutii amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na shirki na washirikina. Walislamu ibadallah huwa dinullah, ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala rabbil alamin alladhi irtadahu liibadihi, ambao Allah ameridhia kwa waja wake katika masaili ya i'tiqadi sahiha wal aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina, katika maneno na matendo na i'tiqad na suluk na akhlaq. Allah subhanahu wa ta'ala irtada li nafsihi din al-islam, Allah ameridhia kwa nafsi yake dini ya Uislamu. Asema Allah subhanahu wa ta'ala an Ibrahim alayhi salam idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Allah subhanahu amwambia Ibrahim alayhi salam pindi alipomwambia aslim, jisalimishe kwa Allah, qala aslamtu, asema nimejisalimisha li rabbil alamin. Wa qala subhanahu wa ta'ala inna ad-dina 'inda Allahi al-islam. Vile vile Allah subhanahu atuambia ndani ya muhkami tanzil ya kwamba dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu. Wa qala subhanahu اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اليوم, leo hii nimekamilisha dini yenu na nimetimiza neema yangu juu yenu nyinyi na nimeridhia ya kwamba Uislamu dini. Walan yaqbala Allahu dinan siwa al-Islam, na Allah hatokubali dini yoyote na matendo yoyote yule atakayefanya illa atakapokuwa yeye ni Muislam. Qala subhanahu wa ta'ala waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yoyote ambaye atakayejichagulia dini isiyokuwa dini ya Uislamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatomtakabaliwa dini hiyo na hatayatakabalia matendo hayo. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na mtu huyu siku ya kiyama ni katika watu waliopata hasara. Walislamu ibadallah lahu arkan, na Uislamu una nguzo. Wa arkanuhu khamsa, na nguzo za Uislamu ni tano kama zilivyothibiti katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qal sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yaqul buniya al-islamu ala khamsin shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa hajjil baiti wa sawmi ramadan. Kadhalika hadithi ya Umar ابن الخطاب عند مسلم، وهو حديث مشهور، حديث جبريل لما جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال الراوي إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. Katika hadithi hii imekadimisha siyami Ramadhan, na hadithi ya Abdullah ibn Umar imeakhirisha siyami Ramadhan. Ayuha almu'minun, kwa hivyo Uislamu umejengeka juu ya arkanu khamsa. Labud kwa yoyote ambaye aliyesilimu, aliye Muislamu, anayetaka kuingia katika Uislamu, la budda aamini na atendee kazi nguzo hizi tano za Uislamu. Ibadallah, alislamu kama tulivyoelezea Ndiyo dinu al-anbiya, ndiyo dini al-mursalin, na ndiyo dini ya wamwanzo waliotangulia na hata wa mwisho. Qala Allah ta'ala, qulu amanna billah wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'an, qulu, semeni, amanna billah, tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na tumeamini yale ambayo tuliyoteremshiwa, bimaana Qur'an, na yale aliyoteremshiwa Ibrahim na Ismail na Ishaq wa Yaqub na Asbat, wama utiya Musa, na yale aliyopewa Musa katika Taurat, wa Isa Injil, wama utiya an-nabiyuna min rabbihim, na wale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, hatufarikishi baina yoyote katika hao, tukabagua baadhi ya mitume tukaamini baadhi yao. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Wa qala ta'ala subhanahu wa ta'ala an Nuh, kuhusu Nuh alayhi salam, madha qal? Wa umirtu an akuna minal muslimin, nimeamrishwa niwe ni miongoni mwa wale Waislamu. Waqala Musa, waqala subhanahu wa ta'ala an Musa idh qala liqaumihi, waqala Musa ya qaum in kuntum amantum billah fa'alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Musa alayhi salam awaambia watu wake, ikiwa nyinyi kweli mumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtegemeeni yeye, mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa nyinyi kweli ni Waislamu. Waqala Suleiman alayhi salam, Suleiman alayhi salatu wassalam alipoletewa habari za Hudhud, yule ndege aliyekuja alipotoka maeneo ya Yemen, ardhi Saba, aliposema inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Akatuma, alipotuma salamu kwa yule mraa Balqis, alimwambia nini? Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin, musinikae juu, musinifanyie kibri na munijie ilhali nyinyi mumejisalimisha. Waqala ta'ala an Ibrahim wa Ismail, Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu Ibrahim na Ismail, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وقال سبحانه وتعالى akituelezea an Yaqub alayhi salam, أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ونحن له مسلمون. وقال سبحانه وتعالى عن يوسف عليه السلام توفني مسلما وألحقني بالصالحين. وقال سبحانه وتعالى عن عيسى عليه السلام فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. Ndugu zangu katika imani, angalia manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, dini yao waliokuwa wakiishi katika maisha yao, matendo yao waliokuwa wakiyafanya katika uhayati wao, walikuwa wao ni Waislamu na wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakimnyenyekea, wakimlalamikia katika fi sarrai wadh-dharra. Waqala ta'ala an malikati Saba, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile atuelezea kuhusu ile queen wa Saba, malika Saba, asema nini? Qalat rabbi inni dhalamtu nafsi Wa aslamtu ma'a Suleiman lillahi rabbil alamin. Asema ya Allah, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu kwa kukushirikisha wewe. Wa aslamtu ma'a Suleiman, na nimesilimu pamoja na Suleiman au mbele ya Suleiman, lillahi rabbi alalamin, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala jalla jalaluhu an saharati Fir'aun, Allah vile vile atuelezea juu ya sahara wa Fir'aun walipoiona haki wakamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana afrigh alaina sabra wa tawaffana muslimin. Ya Allah, tuzidishie subra, pamoja ya kwamba Fir'auna aliahidi atawaadhibu, la uqatti'anna aydiyahum wa arjulahum min khilafin wala usallibannahum fi judhu'in nakhl. Alitoa ahadi hii ya kwamba nitawakata mikono na miguu min khilaf, lakini maa dhalik walimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kwamba Allah tujazie, tuzidishie sabran wa tawaffana muslimin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah. Wassalatu wassalam ala khairi khalqihi Muhammad ibn Abdullah khatam al-anbiya wa imami al-mursalin. Ayuha al-mu'minun, neema ya Uislamu ni neema adhima. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia sisi kuwa ni Uislamu bifadlihi wa mannihi wa karamihi, kwa fadhila zake, kwa neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na sisi tuwe ni Waislamu haqqan. Udkhulu fi silmi kafatan, muingie katika Uislamu nyote, dhahiran wa batinan, dhahir na batin, aqida, suluk, akhlaq, manhaj, da'wa, al-amru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar. Hata katika maisha ya kawaida tuishi maisha ya Uislamu, tuamiliane na Waislamu kwa wema, na hata wale ambao kwamba si Waislamu huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa nuru na mwangaza ya Uislamu. Miongoni mwa adilla za kuthibitisha neema hii ya Uislamu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia an baadhi ahli alkitab, baadhi ya watu Mayahudi au Wanasara. Yaqulu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha yutla alayhim qalu amanna bih innahu alhaqqu min rabbina. Yani inaposomewa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala usema amanna bihi, tumeziamini, innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin, hakika hii ni haki iliyotokamana na Mola wetu na sisi tulikuwa sisi tayari ni Waislamu. Waqal Badru at-Tamam wa misku al-khitam Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Madha qal? Madha qala Allah lahu? Qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min duni Allah lamma ja'ani albayyinatu min rabbi wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa, sema ewe Muhammad, qul inni nuhit an a'budu alladhina tad'una min duni Allah, nimekatazwa kuabudu vile vitu ambavyo mnavyoviabudu mkaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lamma ja'ani albayinat, uliponifukia hujja na uongofu, min rabbi, kutoka kwa Mola wangu, wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Wa qala subhanahu wa ta'ala siku ya Arafa, wa hadhihi alaya akhiru ma nazalat, ni aya ya mwisho iliyoshuka siku hiyo ya Arafa, au ya kuthibitishia ahkam za Allah subhanahu wa ta'ala zimekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati Waraditu lakumul islama dina, nimeridhia kwenu nyinyi ya kwamba Uislamu ndiyo dini. Na ufahamu ndugu yangu katika imani ya kwamba Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, wala Qur'ani au Uislamu hauwezi kusimama bila sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alam yaqul Allahu jalla wa ala fi muhkam at-tanzil, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale ambayo aliyowaleteeni Mtume sallallahu alayhi wasallam muyachukue, na yale ambayo kwamba aliyowakatazeni Mtume sallallahu alayhi wasallam acheni nayo. Ndugu yangu katika imani, ndio utakuta salafu salih kwa neema hii ya Uislamu wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape thabati katika Uislamu, na wakikithirisha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya Uislamu. Kama kana yaqulu al-Imam Ahmad, imam ahli sunnati wal jamaa, alhamdulillah ala al-islami was sunna. Namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia mimi na kunibarikia, kunijalia kwamba mimi ni Muislamu. Isitoshe tu ni Muislamu anayeshikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tusimamishe Uislamu wetu na tujifahari na dini hii na tuitendee haki zake na tujiweke mbali na yale ambayo kwamba Allah ameyakataza na Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile. Insha Allah, khutba nyingine biidhnillah ta'ala tutazungumzia fadhila ya Uislamu au thamara, matunda ya Uislamu na mja kuishi katika Uislamu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش الموحدين في كل زمان ومكان يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، اجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. اللهم إنا نستغيثك فأغيثنا، اللهم إنا نستغيثك فأغيثنا، اللهم إنا نستغيثك فأغثنا، اللهم غيثا صيبا نافعا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.